Mhubiri ambao wamesimama hapa.
There is something new, something different that is going to take place.
Kuna kitu tofauti ambalo litachipuka.
You just believe in the Lord.
Wewe amini tu Mungu.
God is going to raise up even a great singers from this pulpit.
Mungu atainua hata waimbaji wakubwa kutoka kwa madhabahu haya.
But don't fear the voices around yelling at you, saying that you cannot make it.
Lakini usiosikie hizo sauti ambazo zinakuambia kwamba hautaweza.
Because they will come and tell you, we know only singers from Tanzania.
Kwa sababu atakwambia tunajua tu waimbaji kutoka Tanzania.
We know only big singers from Nairobi.
Tunajua tu waimbaji wakubwa kutoka Nairobi.
But you have to tell them in the name of the Lord, I will rise and become a singer from Nakuru.
Lakini inafaa uwaambie katika jina la Yesu nitaamuka na niimbe Nakuru.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
How many people believe that can happen?
Wangapi wanaamini inaweza fanyika?
You know, there are things that sometimes in life we take them for granted. That's why you find that they take a sluggish course to happen.
Ndio kuna vitu vingine tunaweza ichukua kana kwamba tunachukua vitu viende polepole kana kwamba haitafanyika.
As I wind up, the Bible says in the book of Matthew chapter 11 verses 12,
Nikimalizia, Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 10
that since the time of John the Baptist,
ya kwamba tangu siku ya Yohana Mbatizaji
this kingdom of the Lord is taken by violence,
ufalme huu wa mbingu unachukuliwa kwa vita,
and the violent shall take it by force.
na wenye nguvu wataichukua kwenye nguvu.
We are the violent tonight.
Sisi ndio wenye nguvu.
I am among the violent people that wants to grab this kingdom?
Nani wenye nguvu ambao wanataka kuchukua huu ufalme?
You know, I heard someone, we were discussing with someone about Nakuru, about churches in Nakuru.
Tulikuwa tunaongea na mtu kuhusu makanisa Nakuru,
And someone was mentioning one of the big preachers in Nakuru has a big church, and there's no way you can emerge out to the standard with that person.
Na mtu akataja mhubiri mmoja ambao ni mkubwa Nakuru, na akasema hakuna vile unaweza ukainuka kwa
He said that those are the only fathers of this city.
Akasema hao tu ndio mababa wa hili mji.
But we had to tell that person
Lakini tukaweza kuchukua huyo mtu tukamwambia ya kwamba ukichukua tu hatua yenye nguvu,
that if you take a bold step, you will find out that you are becoming among those who have risen up to higher levels.
utapata umekuwa mwanaume ambaye atainuka pia kwa kiwango kikuu,
Because the fight we are talking about, David, here are not a physical war.
kwa sababu vita ambayo tunapigana pia sio vita ya kimwili.
David fought here a good fight of faith.
Daudi aliweza kupigana vita ya imani.
You can agree with me by just reading where he said that I'm not carrying anything, no sword, even the effort, even the thing that he was put on.